Na hiki.
Sasa wakati tukio hili la Mutajura linajiri jioni kabisa, kama sio usiku wa mwingi wa jana, jeshi la polisi likaja na taarifa nyingine kuhusiana na mtangazaji wa TV3 aliyepotea.
Likaibuka kidedea.
Sasa yeye amekutwa, amepatikana, amekutwa lakini kwa shangazi yake.
Ngoja kwanza tuweke vizuri. Kakuta kwa shangazi au kwa mshangazi?
Kwa shangazi yake kabisa, sio mshangazi.
Sio mshangazi.
Huyu ni Gwamaka Francis Geasi, mkazi wa Mbezi Beach Africana, ambaye aliripotiwa na chombo hicho chake kwamba TV3 kwamba amepotea toka Januari 3.
Huyu akutekwa.
Huyo akuteka, huyo alipotea.
Yeye alipotea.
Sasa
Kapotelea kwa shangazi, sio mshangazi.
taarifa ya polisi makao makuu Dodoma inasema baada ya ufuatiliaji ulioanza kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, Januari 5 majira ya saa 11 jioni jana jioni, polisi likapokea taarifa kwamba amepatikana yupo Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Huyu ni mtangazaji wa TV3.
Sasa swali langu, ilikuwaje tukapewa taarifa za kutekwa wakati kupotea wakati kaenda kwa shangazi?
Kupotea. Kumbe yuko kwa shangazi yake.
Ndo hapo na mimi nilikuwa najiuliza. Kuna muda maalum kwanza kabla ya kutoa taarifa kama mtu kapotea.
Kwamba bana mnaenda sehemu zote, mnaenda polisi.
Ni masaa mangapi? 72.
Labda, lakini
Na
Hata ngoja.
inawezekana kituo chake cha kazi labda walifanya hivyo.
Hata polisi ukiripoti. Bwana, mimi mke wangu hajarudi nyumbani. Yaani kwa mfano mimi asubuhi nimekuja hapa, mke wangu kaondoka jana, mpaka sasa hajarudi. Naenda polisi saa hizi asubuhi. Saa 24 nakwambia no. Lazima kuna muda ambao umewekwa. Ambao ndio ambao sasa tunaweza tukaipokea kama ripoti. Kwamba huyu mtu kafanya nini? Kapotea.
Kapotea.
Sasa inawezekana bwana huyu bwana taarifa zilitoka mapema sana.
Huyu bwana Gwamaka
Kiasi kwamba kufumba kufumbua kumbe Gwamaka yuko kwa shangazi yake tu.
yuko kwa shangazi yake Kitunda.
yani mimi najua kwa shangazi.
Lakini Gwamaka, hizi taarifa mpaka zinatolewa. Hebu tujiulize kwanza.
Mimi
Hizi taarifa mpaka zinatolewa kwamba bwana amepotea. Yes, atakuwa kama alikuwa kwa shangazi yake, si atakuwa aliziona, angeweza kuibuka akasema bwana
Watu ndio mimi nikasema tujiulize, pengine watu waliwahi sana kukurupuka. Unajua taarifa zikishatoka zembwela na chumvi. Yaani wewe mwenyewe hata hutoelewa ufanye nini kuzuia. Sababu zikianza kutiririka, wewe uanze kutoka uanze kupiga kueleza huku na huku.
Zinaanza kutiririka yani.
Yaani ni kuna changamoto zake. Kuna changamoto zake, kuna changamoto zake.
Si ana peji angetoka sijapotea,
Ndio maana anasema
Jamani nipo kwa shangazi.
nipo kwa shangazi.
Yaani wewe Gwamaka umetusumbua, sisi tumesumbuka, tumehangaika mitandaoni humo na ofisi yako mpaka ikaposti nikasema kwamba umepotea, kumbe uko kwa shangazi Kitunda.
Unakula zako mseto.
Bana, saa nyingine kuna wabaya wake tu wameamua kumpakazia tu.
Yote yanawezekana. Ndio maana mimi kwenye haya
Yaani wamempakazia.
Mimi sitaki kumlaumu haraka Gwamaka.
mambo, hata mimi haya mambo bwana chumvi.
Mtu tukaamua tu kumchafua Gwamaka.
Sasa polisi wanasema wanaendelea na uchunguzi ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake ili kupata uhalisia wa tukio la kutokuonekana kwake na baadaye kuonekana akiwa kwa shangazi yake.
Ndio. Mimi niwaambie vijana sasa hivi mkiwa mnaenda nyumba za wageni msikae sana. Muwe mnawaambia
Kuna watu wana wivu. Unaweza kuwa unamdate mtu ana
kuna watu wana wivu.
Yaani wewe unaenda nyumba ya wageni toka asubuhi
wivu.
Yaani mpaka jioni, alafu una dabu mpaka kesho yake.
mpaka jioni. Mpaka kesho yake.
Hivyo wanalipia yani. Alafu usemi watu watakuja huku
Alafu usemi.
Anakasirika mtu, anasema huyu kapotea, kumbe
Kapotea.
uonekani.
anajua uko wapi.
Kumbe
Vizuri tu.
Anajua taarifa zako zote.
Na wewe kule uliko.
Anaamua wewe si mtu maarufu.
Subiri.
na swali na mtu mmoja anatuuliza hapa swali, kwa nini ofisi iliposti ya Gwamaka?
Anakupasua.
Kwa nini ofisi yake iliposti?
Hilo swali. Kumbe ofisi ndio iliposti.
Ndio. Ofisi ndio iliyotoa taarifa official kabisa, TV3 wao wakatoa taarifa official kabisa kwa bwana mtu wetu bwana kapotea.
Inawezekana. Inawezekana yote hayo.
Unaona bwana?
Kutokana na taarifa zilizotoka kwa wale wabaya na wataja ando.
Wanaweza wakaipeleka ofisini.
Bwana bosi Tokea juzi tunamtafuta akashapotea huyu. Kumbe hujaonekana kutwa moja tu uko zako.
Wananiposti ando kapotea. Kumbe mtu ana wivu tu hapo.
Watu wanaona sio.
Kumbe ana wivu tu hapo.
Yaani wivu.
Wewe na Mungu anajua niko wapi. Anaamua tu.
Na anajua kule wewe kupata bando kidogo.
Yeye anamwambia tu bwana nani mbandike ando, anapandisha naye nani bila kufanya utafiti wa kina.
Pandisha hii.
Mzee nazalilika, nimepotea, kumbe mimi niko zangu hamna network.
Mimi bwana. Da. Umeona kazi hiyo?
Alafu nimezima simu, sina habari.
Yeah. Unataka kuwasha kesho, haipatikani.
Piga piga nawasha tu.
Ando apotea.
Jamani nimekuaje?
Nimepotelea wapi mimi?
Mbona niko huku?
Inabidi uchomoke huko jiwaishe kwa nani?
Yaani mpaka uje kufika huku kwa Sparo.
Unachomoka, unabidi uwae kwa mtu kama hivyo. Kama mdogo au kwa anko, una anko sikiliza.
Ukaambia jamani, shangazi sikiliza. Mimi nilikuwa huku guest moja inaitwa Who Told You.
Unaona?
Nimekaa kule na siku mbili niko na mwenzangu. Huku ofisini washaniposti mimi nimepotea. Shangazi ni baba. Japo wewe unavaa dela.
Ndio.
Shangazi toka kimasomaso, butua kombolela ili unikomboe.
Twende.
Shangazi naye huku. Naye sema tu network.
Na natamba naye.
Network naye na natamba naye mwanangu.
Mzima wa afya.
Mshike heshima zenu na adabu ziwashike.
Huyu hapa.
Uchuro si huyu hapa. Nyie tena shu limewashuka.
Ndio.
Takuipa kazi jeshi letu la polisi bwana.
Si umeona kama yule mwingine kumbe watu wanamdai tu. Kumbe kajificha kwa mganga.
Yupi?
Zanzibar.
Yule?
Madeni tu yale.
Kauza gari la watu nini?
Watu wakamwona huyu kapotea. Kumbe madeni tu.
Bwana harusi.
Si umeona ile?
Alafu yeye mwenyewe ndo kaiendesha ile. Yeye mwenyewe ndo kaiendesha bwana, kama vipi nini? Tupia nimepotea.
Unaona sasa?
Watu wamemkuta kwa Tekelo. Tekelo unajua tendo ukae kuna
Ah, bwana wewe.
Mambo ya kupotea bwana, usikurupuke.
wewe bwana, mambo kupotea bwana, usikurupuke.
Tulie kwanza, taharuki. Hiyo mitandao nayo hii sasa hivi ndio hivyo tena.
Kila mtu anakujifanyia mwanahabari
Kila mtu yeye mtoa taarifa wa kwanza.
Kiko wapi? Gwamaka yuko
Huyu hapa
kwa
kwa shangazi
kwa
shangazi yake.
Kitunda.
hapo tukitunda anakula mayai.
Saizi anakula zake kande, mayai, kande zile zina mayai pembeni.
Maana kitunda mayai uhakika.
Kande
Kitunda mayai tu.
Zina mayai pembeni matatu.
Kitunda ni mayai full time.
Na chai moja ya rangi matatu sana.
Anapiga mayai yake sasa hizo watu wanahangaika mjini hapo. Gwamaka katulia hapa kiko wapi?
Kiko wapi?
kiko wapi?
Huyu hapa.
Takunyoshea vidole tu jeshi letu la polisi.
Alafu mwenyewe atatu
Oh, nyie. Kumbe mtu yuko kwa anti.
Gwamaka inabidi arudi kazini achape kazi tu.
Bwana Gwamaka, ondoka kwa anti, rudi
Hayo mapema. Ondoka kwa anti.
Rudi ofisini tupige kazi.
kazini.
Sasa.
Ofisi yako inakusubiri, TV3 wanakusubiri pale ukafanye kazi.
Kachape kazi Gwamaka.
Na ndugu zetu ambao mnatuchuria.
Kachape kazi Gwamaka, wewe bado damu changa kabisa wewe.
Na hivi Gwamaka umeshaenda mjini?
Na ushaenda mjini vya kutosha.
Ushindwe mwenyewe.
Basi.
Ushindwe mwenyewe.
Pesi ndio hiyo hiyo Gwamaka.
Mjini pesi, itumie pesi hiyo hiyo kurudi kazini.
Iya. Yaani wewe jiite Gwamata mpotevu.
Wewe jiite Gwamaka mpotevu ambaye umepatikana kwa shangazi.
Hivyo Gwamaka mpotevu.
Anti.
Mimi mwenyewe naenda kutafuta kipindi chake leo.
Mimi mwenyewe Gwamaka nitatafuta kipindi gani unafanya.
Nakutafuta kipindi changu. Maana siye kumjua mimi huyu.
Gwamaka mpotevu. Kipindi chake
Ili tu tujue Gwamaka mpotevu kumbe we unafanya shughuli hizi. Msalimie sana shangazi hapo.
Basi.
sana.
Mwambie ikimpendeza shangazi, wazee wa minyama,
Na
Mayai kutoka nani?
mayai, tunataka mayai kutoka hapo kwa shangazi na
Tunda hapo.
na
sisi.
Kitunda.
Gwamaka ana mwanaharakati wake Wanazungu Kevin Raphael.
Kurasa za magazeti.